Kenya imerekodi visa vingi zaidi vya homa vya Corona tangu kisa cha kwanza kutangazwa Machi 13. Wizara ya Afya imetangaza jumla ya wagonjwa wapya 447 kutokana na sampuli 3803. Aidha, ingawa visa vya COVID vimekuwa vikipungua katika kaunti ya Mombasa kwa wiki kadhaa sasa, huenda maambukizi yakaanza kupanda tena kutokana na idadi kubwa ya watu wanaowasili kutoka sehemu mbalimbali baada ya masharti ya usafiri kuondolewa na Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti za Mombasa na Nairobi na kaunti ya Mandera. Fatuma Mbugu anatufungulia taarifa za jioni hii.
Wanasema Mombasa raha, hasa kutokana na kuwa ni kitovu cha utalii nchini. Na baada ya kuondolewa kwa makataa ya kuingia ama kutoka katika kaunti za Nairobi, Mombasa na Mandera, kuna wasiwasi.
Mombasa County presently has over 1,663 active cases, and this number is likely to go up. You can expect visitors from across the country and soon from overseas. Hopefully, this will not indicate, it will not mean that there is a surge of cases.
Hali hii imelazimu serikali ya kaunti ya Mombasa kukaza kamba na kuweka mikakati imara ya kukabiliana na janga la Corona.
We have mobilized over 150 beds to deal with severe cases at the hospital. We have also mobilized some 300 beds at the local university, the Technical University of Mombasa, to deal with moderate cases of the disease.
Huku akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya dharura ya kupambana na ugonjwa wa Corona, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hii leo alizuru na kukagua hospitali ya Mombasa Coast General ili kutoa msaada unaohitajika, mbali na kubaini utayarifu wa kaunti hii. Kaunti ya Mombasa ni ya pili kwa wingi wa maambukizi baada ya Nairobi hapa nchini.
We are not going to get to the position where we are carrying out mass funerals and mass burials using tractors to bury our dead, because there are so many that we can't cope. That is what happens by a runaway situation, as happened in Italy, as happened in New York.
Hivyo maeneo ambayo yalikuwa hatari zaidi ya maambukizi kama vile soko la Kongowea na kivuko cha Likoni Ferry yamedhibitiwa. Wagonjwa 64 wameruhusiwa kwenda nyumbani leo kufikisha 2657 jumla ya waliopona hapa Kenya, na kati ya hao 738 ni kutoka Mombasa. Aidha, Mombasa inajivunia kuweza kuruhusu wagonjwa 335 katika mpango wa uuguzi nyumbani. Aidha, vifo vipya kati ya saa 24 kitaifa ni watu 4 kufikisha idadi jumla ya 173 ya waliofariki kwa Corona hapa Kenya. Kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ziara za kaunti hadi kaunti zitaendelea ili kuhakikisha kuwa kaunti zote zipo tayari kukabiliana na janga la COVID-19. Ni kaunti 5 pekee hazijarekodi kisa cha Corona, miongoni mwake Tharaka Nithi, lakini zinachukua tahadhari.
Hata ingawa tuko tayari kama kaunti kwa hiyo vitanda 300, leo ndio tumefikisha 234 beds, imebakisha peke yake 66 ndio tufike ile 300.
Hata hivyo, kuzuia maambukizi zaidi, jukumu la kuhakikisha usalama dhidi ya ugonjwa wa Corona upo mikononi mwa kila mwananchi. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.